Habari mpenzi na mfuatiliaji wa channel ya Mr. Over. Leo ni siku nyingine tena tunakutana kwenye channel hii kwa ajili ya kuelekezana mambo mbalimbali yanayohusu kubeti. Ni wapongeze wale wote ambao wameonyesha ushirikiano katika message zao ama comment mbalimbali ambazo nimezipata kuhusiana na strategy ya jana. Ilifanya vizuri kabisa, ilifanya vizuri na game nadhani ilitoka draw, yes. Full time ilitoka draw, lakini strategy yetu ilikuwa inasema first half tupate draw na ndivyo ilivyotokea. Kwa hiyo ni wapongeze wale wote ambao walifuata ile kanuni, nadhani mambo yalikuwa mazuri sana. Na kanuni ni vile vile, fanya vile vile kama jinsi nilivyokuelekeza, naamini mambo yanaweza yakawa mazuri. Kama wewe ni mgeni ndio mara yako ya kwanza kabisa unakutana na video hii, ni kuomba usubscribe, like, comment na kushare ili tuwe pamoja kwenye familia hii ya uchambuzi. Bwana, leo nimekuletea tena kanuni ile ile. Kanuni ni ile ile, leo tunaiendeleza kidogo. Kuna baadhi ya watu wameomba tuiendeleze kanuni hii, hebu acha tuiendeleze. Kama nilivyoendelea kusema kwamba kama kuna marketing yoyote ambayo unahitaji kuijua, kuna marketing nyingi, kuna correct score, kuna full time, kuna half time and full time, kuna over, kuna under, kuna both team to score, kuna ziko nyingi, kuna magoli zile range goal, kuna marketing nyingi sana. Kama kuna marketing yoyote ambayo unataka kuijua, basi acha comment yako hapo, alafu tutaiangalia ili tukuletee kipindi ambacho kinahusu kitu ambacho unakihitaji wewe mwenyewe. Sasa moja kwa moja leo nataka nikuletee tena kanuni ni ile ile, first half draw tena tunairudia hii first half draw, tunairudia tena ili tuweze kuangalia majibu yake yanakuwaje. Moja kwa moja, ngoja nikuchagulie game hapa ambayo itatupa first half draw. Okay, kanuni nilisema kwamba hakikisha home na away wawe wana odds zinazokimbizana angalau kidogo. Zikifanana itakuwa ni vizuri zaidi, lakini zikikaribiana kufanana bado pia ni vizuri. Wasipishane sana, mzani wao wa odds usipishane sana. Lakini kitu kikubwa ni pale kwenye draw. Pale kwenye draw hakikisha kunakuwa kuna odds kuanzia 3 isifike 4 na isiwe chini ya 3. Odds ziwe kuanzia 3.1 2 3 mpaka mwisho pale. Kwa hiyo leo nimekuletea game hii ya Sofia na Sofia, Sofia kwa Sofia leo. Jana ile game iliyopita ilikuwa ni Sofia na Qarabag, lakini leo ni Sofia kwa Sofia leo. Ya, ukiangalia hapa Sofia aliyoko nyumbani na Sofia aliyoko ugenini, odds zao ni kama zinakaribiana, japo umezidiana kidogo, lakini zinakaribiana. Nimesema kwamba hakikisha odds ya home ama away ziwe zina mwelekeo mzuri wa kukaribiana. Na kukaribiana ni kwamba kwa mfano ukikuta game ina odds 2, kwa mfano home awe na 2.40, away awe na 2.30, hawa wanakuwa wamekaribiana. Kwa mfano home akiwa na odds 2.80, away akawa na 2.65, hawa wanakuwa wamekaribiana. Kwa hiyo usiogope ukaona mbona hawajakaribiana, hawa wanakuwa wamekaribiana, wanakuwa wamezidiana tu point kama kadhaa hapo. Lakini ukikuta labda home ana 2.60 alafu away ukakuta na 2.10, hii hapa inakuwa haipo kwenye mzani mzuri. Lakini ukikuta kuna mbili, home ana 2.60, away akawa na mbili pointi 38, basi hizi zinakuwa zimekaribiana, lakini katikati hakikisha kuwe kuna odds kuanzia 3 isifike 4 na wala isishuke chini ya 3. Kama jinsi unavyoiona hii game ipo katika position nzuri kabisa kutupatia game draw first half, ikiwezekana hata full time. Lakini ikiwezekana, nimesema full time inaweza ikatoa draw, lakini sisi tunataka first half. Gemu hii inacheza saa 1 kamili saa za Afrika Mashariki, saa 1 kamili. Nadhani baada ya dakika 45 tu matokeo yetu tunakuwa tumeyapata moja kwa moja. Sasa ukiingia humu ukireview, unakuja kuona home asilimia hizi. Hizi asilimia ukiangalia haziko mbali sana, 32 kwa 39 haziko mbali kidogo, ingekuwa 30 kwa 45 hivi, hiyo kidogo ingetuchanganya kidogo, ingekuwa labda 45 kwa 60 kidogo ingetuchanganya, lakini ukikuta 30, labda ukikuta 30 kwa 38, hiyo inakuwa bado ipo kwenye position, kwa sababu kuna sate sate hapo 30 kwa 30, lakini tungekuta hapa labda kuna 30 kwa 40 na position ingekuwa imekataa. Kwa hiyo moja kwa moja bwana, tunaenda first half. First half. Ukiangalia hii odds haina utofauti na ile odds ya game nyingine ile ambayo ilitupa ushindi. Ukiangalia odds kidogo tu kimepanda haka kidogo. Kwa hiyo moja kwa moja tunacheza zetu first half draw. Kwa hiyo tunaweza tukaangalia game nyingine tena tukipata hata game mbili, lakini hii hapa ni game ya kwanza ambayo mimi nimekuletea. Tunaweza tukatafuta game nyingine ambayo imekaa katika issue. Yes. Yeah. Umeona kwa mfano kama hii hapa. Hii hapa pia imekaa katika mfumo mzuri kabisa. Lakini game hii iko bwana tarehe 3. Ya, game hii iko tarehe 3. Kwa hiyo kama unaweza ukaicheza ukasubiri mpaka tarehe 3 itakuwa ni vizuri sana. Lakini kwa leo tarehe 31 mwisho kabisa wa mwezi huu, tumepata hii hapo game moja kati ya Sofia kwa Sofia, Slavia Sofia na Sofia huyo. Basi acha komenti yako hapo ili uchague marketing yoyote ambayo unahitaji uijue. Basi tutakuwa tupo tayari kukuelekeza faster kabisa.